Naitwa Khamis Muay Thai, ni bingwa kickboxing na Muay Thai Afrika Mashariki na Tanzania pia. Na mshukuru Mwenyezi Mungu, nipo vizuri kwenye maandalizi yangu ya mechi ya tarehe 27 dhidi ya Ibrahim Class. Mpaka sasa hivi niko poa, nipo na kampani ya kutosha hapa Kaseba Gym. Vile vile kwamba nawashukuru serikali yangu ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia kamisheni yetu ya ngumi za kulipwa Zanzibar kwa kupambana mpaka kufikia katika hatua hii, maana baada ya miaka 60 kuikosa boxing Zanzibar, hatimaye tarehe 27 tunakwenda kukizindua tena. Kwa hiyo nawaambia wapenzi na mashabiki wote wa boxing Tanzania na walioko nje ya Zanzibar wasogee, tarehe 27 haiko mbali, wasogee karibu waje kushuhudia burudani hii ya masumbwi baada ya kuikosa kwa muda mrefu sana. Namwambia Ibrahim Class, simtishi, namwambia ni bondia mzuri, bondia mzoefu. Wazanzibar wanasubiri kuona Hamisi anafanya maajabu gani dhidi ya Ibrahim Class, na mimi nasema kwamba nakwenda kuishangaza dunia. Nakwenda kuishangaza dunia na watu hawatuamini. Na surprise ya Watanzania dhidi ya Ibrahim Class. Tukutane uwanja wa Mao Stadium. Kikubwa napenda kuambia kwamba Watanzania na maboksa wote wa Tanzania, sisi watu wa kickboxing na Muay Thai ni watu majasiri sana. Mara nyingi imekuwa tukitoka kwenye kickboxing au Muay Thai tunakwenda kwa challenge watu wa boxing. Huu ni moyo wa ujasiri wa peke yake. Napenda na mimi kuambia watu wa boxing kwamba nao baadhi ya siku basi watoke kwenye boxing waje tu challenge mabingwa wa kickboxing huku. Waweke boxing pembeni, waje kwenye kickboxing watu challenge. Tumemwona Japhet Kaseba katoka kwenye kickboxing kaenda kumchallenge nani Francis Cheka kwenye boxing. Tumemuona Kanda Kabongo katoka kwenye kickboxing kaenda kuchallenge kwenye boxing. Tumemuona McGregor dhidi ya Mayweather. So tumemuona Golola Moses dhidi ya Mandonga. So na mimi nawaambia sasa, sio sisi tu kila siku. Na nyinyi mtoke kwenye boxing mje mtu challenge huku. Tujue kama nyinyi vidume, kama sisi tuna moyo wa chuma, tuna moyo wa ujasiri. Na nyinyi kama majasiri tokeni huko mje mtu challenge kwenye kickboxing, sio sisi kila siku.
Mzigo umefika visiwani Zanzibar baada ya miaka 60 ya kutokushuhudia burudani ya masumbwi visiwani Zanzibar. Hatimaye Tosh Cargo kupitia kampuni tanzu ya Tosh Sports wanapeleka tena pambano la mchezo wa masumbwi pale kwenye dimba la Mao Tse Tung tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2023. Tutakwenda kushuhudia usiku wa vitasa bora sana na kuandika historia mpya ya mchezo wa masumbwi pale visiwani Zanzibar. Main card ni Ibrahim Class dhidi ya Khamis Muay Thai, huku Abdallah Paz Dullah Mbabe akipanda ulingoni dhidi ya Banja. Karim Mandonga akiandaa kulipa machungu yake ya Kenya ya Mwanza kwa Mula JR. Unakosaje? Kabla sijakwambia leo nazungumza nani, nataka nitoe darasa dogo sana kwa wapenzi wa mchezo wa masumbwi. Hii ni gloves. Glove nimevaa upande mmoja kwa sababu upande huu nimeshika microphone. Nataka nikufahamishe jambo moja. Uende unakuwa umesikia sana kuhusu neno orthodox, kuhusu Southpaw. Kocha njoo unisaidie hapa. Anayekuja hapa ni mwalimu wa Khamis Muay Thai. Atanisaidia. Nataka tu hapa na michezo darasa dogo sana hapa kabla hujazungumza kuhusu Zanzibar. Watu wanasikia tu kuhusu orthodox, kuhusu Southpaw. Orthodox ni ipi? Mimi sasa ndo nimebondia, wewe mwalimu unanielekeza.
Orthodox ni bondia au binadamu yoyote anayetumia mkono wa kulia, yani right handed. Yani mwenye mkono wa kulia ndo kwenye boxing kwa lugha yetu ya ngumi tunamuita orthodox.
Okay.
Kwa hiyo mguu wa kushoto unakuwa mbele, mguu wa kulia unakuwa nyuma.
Hivi.
Hiyo ndo stance ya orthodox.
Kwa hiyo jabu yangu ni hii hapa yenye mic.
Jabu yake ndo mkono wake wa kushoto, cross yake ndo mkono wake wa kulia.
Hii hapa. Sawa.
Yes.
Alafu Southpaw
Southpaw ni mtu yeyote ambaye anatumia mkono wa kushoto. Kwa hiyo stance yake anaweka mguu wa kulia mbele, yeah.
hivi.
Anaweka mguu wa kushoto nyuma. Kwa hiyo jabu yake inakuwa mkono wa kulia, cross yake inakuwa mkono wa kushoto.
Jabu yangu hii hapa. Sawa.
Yes.
Darasa hilo umelipata. Lakini ngumi mtaani haziruhusiwi kwa sisi ma professional boxer tunaruhusiwa kupata vitu kama hivi. Albert anacheka.
Ngumi ni kazi.
Ngumi ni kazi eh?
Ngumi ni kazi, ngumi ya ajira, ngumi ni kazi, ngumi ya ajira.
Sio ugomvi.
Kwa hiyo sisi hapa tuko ofisini.
Kabisa. Tupo kazini.
Yeah.
Mimi na wewe mbona unanitoa?
Sisi tuko ofisini. Kwa hiyo wewe umekuja kututembelea ujue.
Na mimi nipo ofisini.
Wewe upo kikazi na sisi tupo kikazi ujue. Kwa hiyo
Samahani kocha. Bwana huyu ni kocha wa Khamis Muay Thai ambaye atacheza dhidi ya Ibrahim Class pale visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Diego, picha nakupa Albert Mringo. Sisi ni Mpenja TV, tunapewa nguvu kubwa sana na Tosh Cargo ambao ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, kutoka Thailand, Indonesia kuja Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda kwa uaminifu mkubwa sana. Karibu tuzungumze na Hamisi. Hamisi, njoo bana tuwajenge hapa. Na mwalimu akiwepo hapa hapa, hamna haja kuondoka.
Sasa.
Kwema.
Safi kabisa.
Baba, mimi nimefika hapa tangu asubuhi. Mazoezi yanayofanyika hapa ni mazoezi ya kwenda kupigana na fisi. Sio mtu.
Yaani afadhali umejionea mwenyewe kuliko kuambiwa. Maana tungesema sisi tungeambiwa majigamba mabondia. Madhali kazi imekuja, Mjione mwenyewe, basi wewe watakuelewa wewe.
Nimeona. Kuna bondia mmoja asha kuniambia ili ushinde pambano lazima ufanye na mazoezi kama kupigana na mnyama, sio mwanadamu.
Yaani zaidi hata ya mnyama. Sasa ni bora uumie hapa ili kesho uishi maisha mazuri pale ulingoni.
Kabisa.
Maana mazoezi yakikushinda basi ujue ulingoni ufanye kitu.
Unajua kuna msemo bora hukumu mazoezini kuliko hukumu ulingoni. Kwa hiyo hukumu
Nimekuelewa. Hukumu ya ulingoni ile mbaya ile.
noma. Yaani noma ujue. Kwa unaweza kupata kilema cha kudumu ujue. Yeah, yani bora uumie mazoezini, uumie sana, bora hata uzimie mazoezini kuliko kwenda kuhukumia ulingoni ujue.
Ile no.
Hukumu ya ulingo noma.
Sawa, kwa geuka hivi tuonekane vizuri pale. Hapo kwa usawa kabisa. Hamisi tarehe 27 visiwani Zanzibar nyumbani. Usiku wa vitasa unarudi pale baada ya miaka 60 kutokushuhudia mapambano ya boxing, hatimaye anarudi tena. Unakwenda kucheza na mtu ambaye kwa huko Tanzania bara ni mbobevu wa mchezo wa masumbwi, anamuita Messi wa boxing. Maandalizi yako binafsi, tumebakisha siku chache sana hapa kushuhudia usiku huo, yamekamilika kwa kiasi gani Hamisi?
Nasema maandalizi yamekamilika kwa 99%. Hiyo 1% iliyobakia ni ya ulingoni tu. Na kauli yako siipingi, huyo ulomtaja na hizo sifa, lakini pia muelewe kwamba mimi sio underground.
Yeah.
Mimi sio kama ndo naanza. Mseme kwamba da huyu jamaa anaanza tu boxing alafu mimi ni mchezaji na ni bingwa. Kwa hiyo kuna vitu tu ambavyo tunakwenda kuviswitch kidogo kuingia upande wa pili. Kwa hiyo naamini uwezo ninao wa kutosha kwa sababu sio mgeni sana na boxing. Ukisema kickboxing, ukisema Muay Thai, sote tunacheza ngumi hizo hizo. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri chini ya kapteni wangu hapa na support nzuri kutoka Kaseba Gym hapa, nashukuru maana ndio ujue kwamba michezo ni urafiki. Nimetoka Zanzibar, nimevuka maji, nimekuja kuweka kambi hapa Kaseba Gym. Kwa hiyo naamini wamenipokea vizuri, alhamdulillah.
Na wamekupokea vizuri.
Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Nashukuru niko vizuri. Tusubiri kazi tu.
Hamis, utanisaidia wewe na mwalimu hapa. Kitu ambacho ukiwasikiliza watu wa Ibrahim Class ama watu wake wa karibu na walimu wanaomfundisha hawana hofu na pambano hili kutokana na Hamis kuhama kutoka kwenye boxing, kutoka kwenye kickboxing na kuingia kwenye boxing. Class anacheza boxing tu. Inatengeneza hali ya kujiamini sana kwa Class kwa sababu yeye ni mzoefu kwenye mchezo wa masumbwi, huyu anakuja kama mgeni. Katika mazoezi ambayo mmefanya ni kwa asilimia ngapi mnajiona mko fit na tayari sasa Hamisi ameingia moja kwa moja kwenye mchezo wa boxing na hatapata shida yoyote akiwa ulingoni?
Unajua moja kwa moja tunakwenda, Hamisi ni underground. Ni mtu asiyejulikana kwenye tasnia ya masumbwi. Yupo upande wa kickboxing. Moja kwa moja Class ana an advantage ya jina pia ya kazi vile vile, kwa sababu Class ni bondia mkubwa, ni mwenye heshima zake na amekaa kwenye top rank ya Tanzania miaka mingi.
Ya jina.
Kwa hiyo anajitambua, anajielewa. Kwa hiyo sisi tunaenda kucheza na bingwa anayejitambua. Kwa hiyo tumejipanga kwenda kukabiliana na bingwa anayejitambua. Tumejipanga vyema. Kizuri zaidi, narudia tena, sisi tunamjua Class, lakini Class hatujui. Ndio advantage ambayo sisi tunakwenda nayo ulingoni.
Nimeanza kuelewa sasa.
Yeah, sisi tunaenda kucheza na bondia ambaye tunamuelewa ana uzuri kiasi gani, ni bora kiasi gani. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kutokana na uzuri wake na ubora wake kwenda kukabiliana naye. Alafu matokeo mtayaona kwenye TV. Hatuongei sana, tupo tayari kwa ajili ya vita. Na vita ni vita mura, na vita ni kubwa, hatuogopi, hatukimbii, sio kinyonge. Msije na matokeo mfukoni, mkeka unachanika ujue.
Kama Hamisi anakwenda kudondosha
Nasemaje? Msije na matokeo mfukoni.
na matokeo mfukoni.
Sio Class mwenyewe, sio kambi yake, sio wadau wa boxing Tanzania. Msije na matokeo mfukoni. Hamisi ni mbobevu, ni mwenye experience kubwa na ni bonge la jasiri. Kapata sparring za kutosha, kapata skills za kutosha, anaenda kukutana na Class anayemuelewa na anayemjua. Sisi hapa tunajiandaa kwa ajili ya Class. Class doesn't know Hamisi, but we know Class.
Sawa. Limefika hilo. Hamis, hujapata changamoto yoyote kwenye mafunzo yako wakati una switch kwenda kwenye boxing?
Changamoto zipo. Hakuna kitu ambacho huwa hakina changamoto. Changamoto ndogo ndogo zipo, na hasa siku za mwanzo mwanzo sparring ilikuwa tough kidogo.
Maana nilikuwa naletewa watu wakali hapo sparring, kwa nilikuwa naona kama wananishughulisha hivi. Lakini baadaye nimekaa sawa, nimezoea. Matokeo yake wao sasa ndio nawasumbua wao sasa. Badala ya wao kunisumbua mimi, mimi nawasumbua wao. Kwa hiyo nashukuru mpaka sasa hivi niko vizuri. Changamoto ni za kawaida kibinadamu, kimichezo, lakini tuko vizuri, tumejiandaa vizuri sana. Nashukuru.
Haijakupa shida kwa sparring, unajisahau kurusha nguvu na urusha teke?
Hapana, hapana. Unajua
Tuliona hiyo kwa McGregor wakati anacheza na Floyd.
hiyo unajua inafikia hatua mtu unaishiwa. Ile kuishiwa sasa ndio unaona huyu mbona yuko karibu, afu mbona kama mguu unafika hapa, afu wewe mbona kama tumekumbatana kama kifuti kinaenda hapa vitu. Sasa hiyo ni kuishiwa, lakini mimi nashukuru na namuomba Mwenyezi Mungu kwamba asije akanisahaulisha nikaja kafikia hatua hiyo, kwa sababu itakuwa ni utovu wa adabu, itakuwa sina adabu kwangu mimi na nitakuwa nimemfanyia kitendo cha kinyama bondia mwenzangu. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu pia anipe akili hii hii ndio jitrain hapa nipande nao ulingoni hiyo. Naamini kwamba mchezo utakuwa ni mzuri sana sana, tofauti na watu wanavyofikiria. Yeah.
Unajua kwenye hilo swala nataka kuongeza kitu kidogo kiufundi. Unajua sisi wenye asili ya martial art, kwanza tuna discipline ya kuheshimu sheria na kanuni ya michezo. Ndio maana niona hapa mimi ni mbobezi wa kickboxing. Nacheza kickboxing. Kwenye kickboxing kuna sheria ya K1. Kuna sheria ya Europe. Alafu kuna Muay Thai. Ushaelewa? Kwa hiyo hizo discipline zote tatu zote zinafanana martial art. Tunavaa gloves, tunavaa bukta, tunapanda peku. Lakini sheria ziko tofauti. Kila unavyopanda pale, refa anawasomea kanuni na sheria, mnabaki mnaheshimu kanuni na sheria, utoki nje ya key. Kwa maana hiyo hata kutoka kwenye kickboxing au Muay Thai kuswitch kwenda kwenye boxing, huwezi kupoteza network. Huwezi kupoteza network useme kwamba mimi naenda kupiga teke au naenda kupiga elbow, hapana. Utabaki kwenye key kutokana na discipline ya msingi ambayo tumeupata kupitia martial art. Kwa hiyo wapenzi, wadau wa ngumi wategemee boxing. No rough game, no kick, no elbow, that's clean punch only. Yeah.
Kocha ameliweka sawa, ni clean punch only. Hamis, zungumza na watu wa Zanzibar. Miongoni mwa bondia ambayo kule ana watu wengi sana, wadau wanamsupport ni wewe Khamis Muay Thai. Mimi binafsi natamani nikifika Zanzibar nikakutana na ile chama lako lile. Niliona watu wengi, watu mpaka wanapanda punda kule.
Inshallah, inshallah, karibu sana. Ni kweli nina watu wengi kwa sababu wao wananiangalia mimi kama ndo nimeshika bendera ya Zanzibar. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba kimya kingi kina mshindo mkuu. Nimewakimbia kidogo nyumbani, sijawakimbia tu for nothing, nipo najiandaa kwa ajili ya kuwapa burudani wao na wao kuja kunishangilia vizuri, wafurahi nyoyo zao. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, wasiwe na wasiwasi, wajiandae kuja kuona ladha nzuri, wajiandae kuja kuona nini nimewaandalia. Wala wasiwe na wasiwasi kabisa, hiyo inawatoa hofu Zanzibar wenzangu. Kwa hiyo kwa hilo
Waondoe shaka.
kabisa,
Sawa. Tosh Cargo ndio waandaaji wa pambano hili. Baada ya miaka 60 imepita muda mrefu sana, nyewe pia mtakuwa mashahidi kule visiwani Zanzibar akuja kucheza professional fight. Ilikuwa ni kiu ya muda mrefu sana kwa watu wa masumbwi, watu wa kickboxing kama nyie, wadau wa mchezo wa ngumi. Chochote cha kuambia Tosh Cargo ni hichi ambacho wamekifanya tarehe 27?
wabarikiwe sana, wabarikiwe sana.
Wabarikiwe.
Hata hivyo pia wamefanya jambo kubwa sana. Unajua mimi nimesaini mikataba mingi huko nyuma, nimepiga na mechi nyingi, nimekutana na promoters wengi tofauti tofauti, lakini hawa watu wa Chicago ni watu wa kipekee. Wewe unaoita Tosh Chicago, mimi naita Tosh Sports Promotion.
Tosh Cargo kupitia kampuni tanzu Tosh Sports.
Lakini sasa sisi huku tunatambua kama Tosh Sports. Hawa jamaa wamejipanga. Tena wamejipanga kweli kweli. Yaani hawajaingia kama kubahatisha. Yaani ni mara ya kwanza wana support mchezo, lakini wameingia kama ni watu wazoefu kwamba wanajua kwamba bondia tu hey, sasa yani hata hawa wakongwe hawawezi kufanya kama waliowafanya Tosh.
Kama walikuwepo.
Yaani mimi niseme kwamba wapewe maua yao tu wakati bado wako hai. Tosh wanatisha. Yaani Tosh ni noma, wako vizuri na tunashukuru uji wao Zanzibar. Natamani kwa upande wa Zanzibar labda wangewachiwa wao tu.
Wadili nako wao kwenye ngumi.
Yaani gurudumu ila mchezo ili wakabidhiwa bwana Tosh, nyie ndio mtaendelea na kazi basi. Yaani ingekuwa ndo amri yangu mimi. Sitaki aingie mtu mwingine. Hawa watu waendelee. Kitoka hii wanakuja wengine, kutoka hii Tosh ndani nyingine basi.
Sawa.
Wako vizuri, wako vizuri.
Sawa, tumalize kwa hili kwa haraka haraka. Utanisaidia wewe pamoja na mwalimu. Tukuone Hamis ukisalia kwenye mchezo wa boxing ama unarudi kwenye kickboxing baada ya pambano hili?
Hiyo naomba ajibu kapteni.
Captain.
Unajua sisi ni wapiganaji.
Ulingo ni moja ambayo Hamisi anaenda kucheza boxing na ulingo ule ule naweza kubadilisha kacheza kickboxing. Kwa hiyo tunaangalia maslahi. Ulivyokuja nimekwambia sisi tupo ofisini na wewe ukaniambia na wewe upo ofisini ujue.
Ofisini.
Kwa hiyo tunashirikiana
Tumekutana kazini. Sawa.
Kwa hiyo Hamisi kesho anaenda kucheza fight ya boxing. Ikitokea fight ya kickboxing au Muay Thai yenye maslahi, tunaweka wino, tunaenda kufanya kazi.
Okay.
Yeah.
Ikitokea tena boxing yenye maslahi, wino tunafanya.
Oya oya. Oya oya.
Kubali. Haipingwi. Sawa. Nje ya class ikitokea ili pambano limeisha, kwa namna ambavyo litakuwa limeisha nje ya class huku Tanzania bara, Hamis tunakuwekea kandarasi na tuingie tena pa fight ya boxing. Tunamtaka nani?
Sina ninayemtaka.
Hamisi, hapana.
Promoter atakayeniletea, ngoja, kwa sababu
Lazima itakuwepo mwalimu.
Hebu sikiliza kwanza, hebu sikiliza kwanza. Hebu subiri tarehe 27 ipite, alafu wewe utapiga tathmini yako, Hamisi anaweza kumpiga nani, anaweza kumlaza nani.
Kwa jibu sahihi ndio hilo.
yani mimi tabia kusema kwamba namtaka huyu sijui, kwa sababu hata Ibra sikumtaka mimi, nimeletewa. Kwa hiyo hata wao wale wanaoandaa wataangalia ile mechi, huyu kwa huyu, kwa hivi tunavyomwona mimi kwa mechi ya boxing fulani anamfaa. Mimi akiniletea na mwaga wino tunafanya kazi.
Sawa, basi mimi baada ya pambano ukishuka chini pale tu mimi nitakuuliza.
Sawa.
Baada kaondoka class nani anakuja?
Sawa, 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 hamna shida.
Utanijibu. Nitajibiwa kocha.
Inshallah.
Sawa. Baba mimi nawashukuru sana.
Asante sana.
Mazoezi yaendelee. Kocha usiondoke hapa. Hamisi. Tuendelee kupiga rope pale.
Sawa.
Bana, kila la kheri kuelekea Zanzibar.
Asante sana, shukrani sana.
Sawa. Kocha, nishukuru sana nimefika mazoezini. Nimeona mnachokifanya, hongereni, kazi nzuri. La mwisho la kuongea hapa, tunaongea sasa kiufundi mimi na wewe. Nilizungumza na mwalimu wa class akaniambia moja ya vitu ambavyo anajiamini navyo sana na pambano hilo kwake anakwenda kushinda ni kwa sababu class anacheza masumbwi tu. Hatumii mateke. Wanategemea reckless yoyote kwa Hamisi kutumia foot na elbow. Umemtrain Hamisi asifanye hivyo?
Sheria za boxing, sheria za maswimbi za boxing duniani ni kupiga clean punch tu.
No.
Hiyo ndio sheria ya masumbwi duniani. Kwa hiyo kusema kwamba Class anacheza ngumi tupu au masumbwi tupu, yani kama vile kuna sheria tofauti na hiyo.
Okay.
Umeshaelewa? Class ni bondia, narudia tena, Class ni bingwa anayejitambua, anayejiheshimu, anayejua anachokifanya. Is one of the best boxer in Tanzania kwa sasa hivi. Yani kwenye top 2 ukihesabu mabondia wawili wazuri wakali kwa sasa hivi hapa Tanzania, lazima neno jina la Class liwepo.
Liwepo.
Kwa hiyo tunaenda kupanda kwa heshima na tahadhari kubwa, tunaenda kucheza na bingwa ambaye tunamfahamu.
Sawa. Nimekuelewa vizuri. Hilo limeisha. Mimi nataka nipige padi hapa afu nifunge hapa. Albert tupe shot hiyo. Nionyeshe unyama wangu. Sasa mkono huu una mic kwa sababu una mic.
Wewe unapiga pakati.
Mimi napiga pakati hapa.
Nimeshakuwekea.
Ndio
Sasa je? Sasa target, lenga. Sawa, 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 sawa.
Bana sina baya.
Unaona hiyo?
Naitwa Diego. Picha yako Albert Mringo. Asante na kwaheri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.